Katika jambo lingine naomba nitoe tafsiri fupi kuhusiana na kuonekana kwa majeshi ya kigeni katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kumekuwa na tafsiri nyingi ambazo zimetolewa mashariki, magharibi, kusini, na wasemaji wamekuwa wengi wanaozungumzia swala hili la kuonekana kwa majeshi ya kigeni katika nchi ya Kongo. Na swala hili watu wengi wamekuwa na uoga sana kulizungumzia kwa sababu limeonekana kama limekaakaa sana kisiasa. Ukizingatia kwamba barani Afrika hairuhusiwi wanajamii, hairuhusiwi watu wote kuzungumzia masuala ya kisiasa, licha ya kwamba wanaishi katika nchi za kisiasa zinazoongozwa na wafanyasiasa, na wao wenyewe ndio wanawazaa watu wanaozifanya hizo siasa. Naomba tu nilizungumzia hili na kila mtu atalichukua kulingana na jinsi alivyo, na mimi ngoja nilizungumzia kama jinsi nilivyo. Kuzingirwa kwa nchi ya Kongo na majeshi ya kigeni, hili linamaanisha nini? Ni jambo ambalo limezofisha sana fikira na fahamu za Wakongomani. Ni jambo ambalo limewagutusha sana na kuwaweka wasiwasi sana raia wa nchi pamoja na raia wa nchi zingine. Na ni jambo ambalo limewakatisha tamaa sana wanajeshi, vijana ambao wamejitoa kwa ajili ya nchi. Lakini jambo hili linaashiria nini? Lakini jambo hili lina maana gani katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo? Ni jambo ambalo raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanatakiwa kuliangalia kwa makini na ngazi zao zote, yale yanayopitika katika nchi yao, wakizingatia, wakijua ya kwamba hakuna jambo litakalopita chini ya jua isipokuwa Mungu ameliruhusu. Katika kuzungumzia hili, naomba tu nikualike ukakumbuke ya kwamba duniani hakuna jambo jipya litakalotendeka. Yote yanayotendeka yamekwisha kutendeka, na lile linalotendeka katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pia limekwisha kuwahi kutendeka. Sio jambo geni ukaja ukapoteza muda ukafikiria kwamba ni jambo geni. Katika kitabu cha Luka, ukisoma ile Biblia ya Wakristo, katika kitabu cha Luka, Nabii Yesu wakati alipokuwa akizungumza habari za mji wao, habari za Yerusalemu ile ya zamani, ile sura ya 20 ukianza ule mstari wa 20, ile sura ya 21 ya Luka ukianza ule mstari wa 20 hadi mstari wake wa 28, kuna baadhi ya maneno ambayo Yesu ameyazungumza hapa alipokuwa akizungumza na watu wake kuhusiana na nchi yao, ile Yerusalemu ya zamani. Kama tunazungumzia Yerusalemu ya zamani, ni kwa sababu kuna matumaini ya kuonekana kwa Yerusalemu nyingine. Sasa changamoto hapa katika kuelewa hili swala la kuonekana kwa majeshi katika nchi ya Kongo ni jinsi gani uliaminishwa jinsi itakavyoonekana Yerusalemu nyingine inayokuja. Lakini niache tu nimekupa tafasiri ya kwamba kama Yerusalemu ya kwanza ilikuwa hapa duniani, ujue ya kwamba na Yerusalemu nyingine ya pili itakuwa ni hapa hapa duniani. Na kama Yerusalemu ya kwanza walikuwepo watu walio na damu na nyama, pia Yerusalemu nyingine inayokuja lazima atakuwepo watu ambao wana damu na nyama. Sasa tuzungumzie kuhusu kile kilichopitika katika Yerusalemu ya kwanza. Katika Luka sura 21 mstari wa 20, Yesu anasema ya kwamba Yerusalemu itazingirwa. Yerusalemu itazingirwa. Hii Yerusalemu, Yohana katika Ufunuo wa Yohana ile sura ya 20 na mstari wa 9, Yohana aliita mji huu ya kwamba ni mji wa watakatifu. Na pia akasema ya kwamba mji wa watakatifu utazingirwa. Kuzingirwa kwa Yerusalemu ni kuzingirwa kwa watakatifu, ni kuzingirwa kwa watu wasio na hila, ni kuzingirwa kwa watu wasio na makosa, ni kuzingirwa kwa watu wasiolaumiwa, ni kuzingirwa kwa watu ambao hawana hatia yoyote, lakini wamezingirwa na watu wenye nguvu. Kuzingirwa kwa wananchi wa Kongo na Kongo nzima, kuonekana kwa majeshi ya kigeni katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni kinyume na sheria zote za kimataifa na sheria za kikanda na sheria zote ni kinyume, kwa sababu hakuna sheria yoyote ambayo imeruhusu ya kwamba majeshi ya nchi nyingine ije ikawazubaishe watu, ije ikawakalie watu katika nchi yao. Haipo. Ni ndio kuzingirwa kwa nchi. Sasa Yesu alisema ya kwamba hili lazima litatokea mahali popote Yerusalemu itaonekana. Itaonekana mahali popote, watu wasio na hatia wataonekana. Anasema ya kwamba moja ya sababu ya kuzingirwa kwa hawa watu, kuzingirwa kwa Yerusalemu, ni Njia mojawapo ya kutaka kutimiza zile ahadi zilizonenwa, zilizozungumzwa juu ya nchi hiyo, kwa sababu Yerusalemu ya zamani ilikuwa nchi iliyokuwa imejengwa juu ya misingi ya ahadi, ya kwamba Mungu alikuwa na maneno aliyokuwa ameyazungumza kuhusiana na nchi hiyo. Na ndivyo unavyoendelea kuiona nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ya sasa ambayo unayoijua. Ni nchi ambayo imejengwa juu ya misingi ya ahadi. Ni nchi ambayo watu wake wanaishi wakitazamia kutimizwa kwa ahadi za Mungu zilizozungumzwa na manabii wake kwa ajili ya nchi hiyo na kwa ajili ya watu wao. Sasa nchi yote ambayo imejengwa juu ya misingi ya ahadi, kuna ahadi moja ambayo inasema nchi lazima itazingirwa, mataifa yote na majeshi yao watakuja katika nchi hiyo. Ndicho kilichoonekana siku za Yesu na nyuma ya Yesu na kabla ya Yesu katika Yuda na Yerusalemu, kwa sababu kulikuwepo na ahadi za uheri kwa ajili ya watu wao. Ukizingatia kwamba nchi ya Kongo na raia wa Kongo wanaendelea kusubiri ahadi zilizotabiriwa na mitume wao. Simon Kimbangu alitabiri kuhusiana na heri ya nchi ya Kongo. Emery Patrice Lumumba alitabiri kuhusiana na heri ya nchi ya Kongo. Viongozi wote ambao wametawala katika nchi hiyo, mitume na manabii waliosimama katika nchi hiyo, wametabiri kuhusiana na heri ya nchi hiyo. Sasa ahadi hizo ndio zinazofanya mataifa haya kuja kuzingira mji huo, kama vile zilivyokuwa ahadi zilizotolewa na manabii na mitume kwa ajili ya Yerusalemu ya zamani. Ndio kilichofanya majeshi yote. Lakini kuonekana kwa majeshi haya ndiyo ishara ya kwanza ya kwamba zile ahadi zinakuja kutimizwa. Anasema Yesu katika ule mstari wa 22, Luka 21, anasema ya kwamba ndio kutimizwa kwa ahadi. Inasogeza kutimizwa kwa zile ahadi. Na ukisoma ule mstari wa 27, anasema ya kwamba ndiyo inaandaa ujio wa yule ambaye alimuita Masia mtakatifu, mpakwa mafuta wa Bwana, ambaye ni kiongozi ambaye ameandaliwa na anasubiriwa na watu hao. Yerusalemu ya zamani ilikuwa ikimtarajia mtu, ilikuwa ikimtazamia mtu. Kama Kongo, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo leo inavyoendelea kumtazamia mtu, inavyoendelea kumfikiria mtu ambaye amezungumzwa kwa ajili yao ya kwamba atakuja. Sasa hawezi akaja mtu huyu isipokuwa mji huu kwanza umezingirwa. Yesu ametoa ufafanuzi katika Luka ya kwamba mnapoona mambo haya, hakikisheni ya kwamba ahadi ziko milangoni. Hakikisheni ya kwamba huyo mnayemtarajia ndiyo sasa anakuja. Hawezi kuja kama mambo haya hayajatokea katika nchi yenu. Lakini kwenye ule mstari wa 28 Yesu anasema ya kwamba ni wakati wa ninyi ambao mmezingirwa kuinua vichwa vyenu. Ni wakati wa ninyi ambao mmezingirwa kuchangamka. Ni wakati wa ninyi ambao mmezingirwa kutokana na wasiwasi, kuondokana na wasiwasi na kusimama kidete, kwa sababu wokovu wenu ndio umekuja. Najua ya kwamba kutimizwa kwa ahadi ni jambo ambalo limetazamiwa sana na raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ahadi zilizotangazwa na zilizotolewa. Ujio wa kiongozi ambaye ameandaliwa na Mungu ni jambo ambalo limesubiriwa sana na raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ninajua sana ya kwamba raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wamekandamizwa na wanatafuta mtu ambaye anaweza akawawezesha wao kufanya nini? Kuinua vichwa vyao. Lakini hayataweza kutimia mambo yote haya isipokuwa dalili ya kwanza ni kuzingirwa. Dalili ya kwanza ni kukaliwa na majeshi. Ndivyo anavyosema Yesu kuhusiana na watu wasio na ila, kuhusiana na miji ambayo imechaguliwa na Mungu ili kufanya mapenzi yake duniani. Na miji ni miwili tu. Kuna Yerusalemu ambayo inapatikana katika Mashariki ya Kati ya zamani, na kuna nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambayo inapatikana katikati mwa bara la Afrika. Lakini nimesema ya kwamba jambo hili sio la kigeni, lilikuwepo tangu zamani. Ukisoma katika kile kitabu cha Ufunuo kama nilivyosema, sura ile ya 9 ule mstari wa 10. Ufunuo sura 20 mstari wa 9 hadi wa 10. Yohana katika maono yake anasema ya kwamba aliona ule mji mtakatifu umezingirwa na majeshi. Umezingirwa. Alikuwa anazungumzia mji gani? Alikuwa anazungumzia mji wa Yerusalemu, ya kwamba unazingirwa, lakini akasema ya kwamba kuzingirwa kwa mji huu ndio ilikuwa ndiyo njia pekee ya Mungu kuandaa hukumu dhidi ya watu hao ambao wamezingira mji. Hawa watu watahukumiwaje hawa?
Ili kuwahukumu watu hawa, mpango wa Mungu ni kwamba watu hawa wakusanywe. Mpango wa Mungu ni kwamba watu hawa wasogezwe pamoja, watu hawa wakaribishwe karibu ya moto, ili moto utakaporipuka hapa waweze kupata cha mtema kuni watu hawa. Hatuwezi kuwahukumu wa Marekani wakiwa Marekani. Hatuwezi kuwahukumu wa China wakiwa China. Hatuwezi kuwahukumu Waarabu wakiwa Waarabuni. Hatuwezi kuwahukumu. Mwizi hawezi ukamhukumu anapokuwa ndani ya nyumba yake. Atahukumiwa akishikwa kwenye eneo aliloiba vitu. Na ndio maana Mungu anasema ya kwamba watu hawa mimi nitawasogeza, nitawaleta ili niwahukumu hapo hapo. Anasema ya kwamba mji wa watakatifu umekwenda kuzingirwa, na baada ya mji wa watakatifu kuzingirwa, ya kwamba moto ukashuka kutoka mbinguni ukawalamba wote, ukawalamba wote. Lakini nikumbushe jambo moja ambalo limepitika katika mji wa Yuda, katika mji wa Yerusalemu siku za mfalme Yehoshafati. Ukisoma katika kile kitabu cha Mambo ya Nyakati katika Biblia ya Wakristo, Mambo ya Nyakati wa pili sura ile ya 20 mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 4. Sura ya 20 mstari wa kwanza hadi mstari wa 4. Maandiko yako wazi, historia ya nchi ya Israeli inasema ya kwamba pia mji wa Yerusalemu wakati Yehoshafati akiwa mfalme, mji huu ulikwenda kufanya nini? Ulikwenda kuzingirwa na majeshi. Majeshi yalikwenda kuzingira mji huu. Mataifa mbalimbali yalijikusanya yakafanya umoja wao wa mataifa, wakaja wakazingira Yerusalemu. Hivyo watu wa Yuda na Yerusalemu walikwenda kuhangaika kama jinsi watu wa Kongo wanavyohangaika. Walikwenda kutishwa sana kama raia wa Kongo wanavyotishwa. Lakini kulikuwepo na njia moja na ushauri mmoja ambao Yehoshafati alikwenda kuwatolea watu hawa. Maandiko yanasema kwamba ni wakati ambao watu hao walihimizwa sana kumtafuta Mungu. Yuda baada ya kutambua kwamba wamezingirwa, Yehoshafati na watu wake kwamba tumezingirwa, walichokifanya ilikuwa kumtafuta Mungu. Maandiko yanasema walikwenda kumtafuta Mungu, walimtafuta Mungu. Raia wa Kongo leo wanatafuta nini? Wakati wanapoona majeshi yanaendelea kuingia katika nchi yao, yanaendelea kusogelea nchi yao, yanaendelea kukaba pembe zote, wanamtafuta nani? Wanatafuta nini? Wanajibidisha na nini? Historia inasema ya kwamba Yuda ya zamani ilikwenda kuzingirwa, na ilipozingirwa Yuda, ya kwamba walimtafuta Mungu. Jambo moja walilolifanya lilikuwa kumtafuta Mungu. Lilikuwa kumtafuta Mungu tu. Na ndio maana kwenye ule mstari wa 20, sura ya 20 na mstari wa 20, Mambo ya Nyakati wa Pili, Yehoshafati anazungumza mambo mawili akiwatia moyo watu wake. Anasema ya kwamba iweni na imani na Mungu wenu. Iweni na imani na Mungu wenu. Akiwakataza watu hawa kuwa na imani na Mungu asiyekuwa Mungu wao. Hakuna Mungu ambaye sio Mungu wako ambaye anaweza kukuokoa katika mikono ya majeshi waliozingira mji. Wale wanaokuja, anayewapeleka ni Mungu wao. Inawezekanaje ukasema kwamba utaokoka na mikono yao wakati wewe ni muumini unayeabudu Mungu wao? Yehoshafati akawaambia kwamba mwaminini Mungu wenu ndipo mtadhibitika. Na akawaambia ya kwamba muwaamini manabii wenu. Yehoshafati anathibitisha wazi ya kwamba inawezekana watu wakawa na imani na manabii ambao sio manabii wao. Hii ni hatari sana kwa watu ambao wamezingirwa, watu ambao wako hatarini, alafu wakajifanya kuwaamini manabii ambao sio manabii wao, wakajifanya kumwamini Mungu ambaye sio Mungu wao. Kinyume chake wakamwamini Mungu wa watu ambao wanawazingira. Yehoshafati anasema ya kwamba ni jambo ambalo liko hatari sana, jambo hili. Nimetaka nije tu ili kutoa ufafanuzi kidogo kwamba raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, bara zima la Afrika, je, limeona kama limezingirwa? Je, mmeona kama mmezingirwa? Vikosi mbalimbali vya wageni vimekuja barani Afrika. Katika kila nchi kuna wageni ambao ukiangalia sana malengo yao ya kuwepo hapo haijulikani.
Wengi wanakuja wanaomba uraia, tunataka kuishi barani Afrika. Kwa nini mkakataa nchi zenu mkaona ni muhimu kuishi barani Afrika? Kuna vikosi vya wafanyasiasa vimekuja kuingilia masuala ya kisiasa ya bara la Afrika. Kwa nini mmeacha nchi zenu mkaamua kuja kuvamia siasa za Afrika? Kuna vikosi vya wataalamu vimekuja kuanzisha kuendesha shughuli za elimu, elimu za kwao zimekuja kujengwa Afrika. Hivi ni vikosi vya majeshi ya kigeni vimekuja kuizingira Afrika. Kuna mitindo ya kijeshi, kuna kambi za kijeshi zimekuja kufanywa kimakusudi barani Afrika. Kwa nini ukaajiri wanajeshi wengi ambao hawataenea katika nchi yao ili uje kuwajengea makambi ya kijeshi katika bara la watu wengine, katika nchi za watu wengine? Huu ni uvamizi ambao uko kinyume na sheria. Kuna noti, kuna fedha za nchi za kigeni ambazo zimelazimishwa watu kuzitumia barani Afrika. Huu ni uvamizi wa kiuchumi. Tumevamiwa na vikosi mbalimbali kama nchi ya Yuda ilivyokuwa imevamiwa, kama Yerusalemu ilivyovamiwa. Inawezekanaje ukaleta ibada lako, ukaleta kanisa lako, ukaleta dini yako, dini ya kwako, dini ya mababu zako, ukaja kuwapa watu ambao hawana uhusiano na mababu zako? Huu kama sio uvamizi ni nini? Tumezingirwa hata kwenye imani zetu tumezingirwa. Inawezekanaje ukaja ukaleta mipango katika familia isiyo ya kwako, katika nchi isiyo ya kwako, wewe ukajifanya bwana mipango? Inawezekanaje? Huu ni uvamizi ambao bara la Afrika zima limevamiwa. Lakini niombe tu nikumbushe watu ambao wanatambua ya kwamba tumevamiwa, watu ambao wanatambua ya kwamba tayari tumekwisha kuzungukwa na majeshi. Kuna mambo mawili ambayo yanatokana na jambo hili. Moja, hawa wanakuja ili washuhudie kutimizwa kwa ahadi za Mungu ambazo zimeahidiwa kwenu. Afrika tuna ahadi, nchi ya Kongo tuna ahadi, na lazima hawa wawe mashahidi. Kwa hiyo usitishwe sana kwa sababu umewaona. Najua umedhoofika sana. Oh, kwamba Wachina wamekuja wengi, sijui Wajapani wamekuja wengi, sijui Wamarekani wamekuja wengi, sijui Waonani wamekuja wengi. Hawa wanakuja washuhudie, kuna mambo yatakayotokea kwao. Anasema ya kwamba ahadi zetu ziko milangoni kutimia. Anasema ya kwamba ule uongozi tunao usubiri na viongozi tunao wasubiri kuonekana barani Afrika, ndio wakati sasa umekuja, wanakuja hawa watu. Lakini pia anasema ya kwamba kuitwa, kukusanywa kwa watu hawa waje, kuna lengo nyingine ambalo ni kuandaa hukumu yao. Lazima wahukumiwe watu hawa. Ndio muda ambao Mungu ameandaa ili mahakama ya haki iweze kusimama barani Afrika. Tumehukumiwa siku za kutosha na mahakama inayoitwa kwamba ni mahakama ya kimataifa ambayo imejengwa katika nchi ya Ulaya. Kwa nini isijengwe barani Afrika? Ni kwa sababu bado zile ahadi hazijatimia. Lakini ni mpango wa Mungu kwamba mahakama ya dunia itakayohukumu watu, kile kiti cha enzi cha hukumu kijengwe barani Afrika kiweze kuhukumu mataifa yote, kwa sababu ndivyo hadisi Yesu anavyosema katika Mathayo sura 25. Anasema ya kwamba mwana wa Adamu atakapokuja, wakati nchi imekwenda kuzingirwa, atakaa kwenye kiti cha enzi na mataifa yote yatakusanyika mbele zake. Na ndio maana unaona Umoja wa Mataifa na mataifa mengine yote wamekuja katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambayo nchi hii ndio kiti cha enzi cha Mungu barani Afrika. Na ni hapa ambapo tutakwenda kusimama ili kutekeleza hukumu dhidi ya mataifa yote ambao hawakuweza kuisaidia nchi ya Kongo na bara la Afrika wakati bara la Afrika limekabiliwa na njaa. Hawakuweza kusaidia bara la Afrika wakati bara la Afrika linaendelea kuishi kifungoni wala halina nguvu zozote. Hawakuweza kuisaidia bara la Afrika, hawakuweza kuisaidia nchi ya Kongo wakati watu wa nchi ya Kongo ni wagonjwa, wako uchi, hawana kitu chochote. Mungu ameandaa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia kuwa kiti cha enzi ambako atasimama mfalme wa Mungu ili kutangaza hukumu. Ili kutangaza hukumu. Hakuna Pentekoste itakayotokea isipokuwa kwanza watu wamekusanywa Yerusalemu. Tunachokiandaa ni Pentekoste. Tunachokiandaa ni hotuba ya Petro. Tunachokiandaa ni mshangao mkubwa.
Licha ya kwamba watu wanaendelea kuona ya kwamba sisi tumelewa, licha ya kwamba watu wanaendelea kusema ya kwamba sisi tumelewa na tunadanganyika, licha ya kwamba watu wanaendelea kutuona kwamba hatufai, lakini ninachokuambia ni kwamba tunaandaa kutimizwa kwa hukumu ya wahalifu. Tunaandaa kutimizwa kwa ahadi za Mungu katika nchi ya Kongo. Ushauri wangu tu ni kwamba medali umeona chukizo la uharibifu limesimama. Uwe na imani na Mungu wako. Usiwe na imani na Mungu asiye wa kwako. Uwe na imani na manabii wako. Acha kuwaamini manabii wasio wako. Wayahudi wa Israeli walihamasishwa kuamini manabii wao. Raia wa Kongo, tuamini manabii wetu, tuamini Mungu wetu. Waafrika, tuamini manabii wetu, tuamini Mungu wetu. Ndiye pekee anayeweza kutuokoa mbali na mikono ya majeshi yote haya ambayo yametuzunguka. Yehoshafati hakusema ya kwamba muamini Mungu wa Waamoni, hakusema ya kwamba muamini Mungu wa Wayebusi, hakusema ya kwamba muamini Mungu wa wale wengine. Alisema muamini Mungu wenu. Na sisi lazima tuache kuamini Mungu wa Wamarekani. Lazima na sisi tuache kuamini Mungu wa Wafaransa. Tuache kuamini manabii wa Waarabu, manabii wa watu wengine. Hao ni manabii wa watu wengine. Walisema maneno, tunachukua mifano kwao jinsi walivyohamasisha ndugu zao. Lazima tuwatambue watu ambao wamekubaliwa na Mungu katikati yetu ili kutupa maonyo na kutuelekeza kama tunavyofanya leo. Tuamini watu hawa na tuamini Mungu ambaye amewapa nguvu kufanya shughuli kama hizi tunazozifanya. Nilitaka tu nitoe wasiwasi. Yesu anasema ya kwamba mkiona mji umezingirwa namna hiyo, jueni ya kwamba zile ahadi zimekuja mnazoisubiri, na jueni ya kwamba yule mtu unayemtarajia amekuja. Kwa hiyo raia wa Kongo, msije mkaumizwa sana kwamba sijui tumesikia tena kikosi cha watu wengine kimekuja, sijui tumesikia sijui nani fulani ni naye tena amesema atapeleka majeshi. Lazima watu hao waje, kwa sababu hakuna Pentekoste itakayo tokea katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo isipokuwa watu wa kila taifa, watu wa kila lugha wamekutwa katika mji mkuu wa Yerusalemu. Kuwepo kwa watu wao kuwafanye ninyi kuanza kuchangamka, kuanza kuinua vichwa vyenu ili viweze kusikika, kupaza sauti zenu, kwa sababu wokovu wenu umekuja. Wokovu wenu umekuja. Kilio chenu kimesikika. Ghafla moto kushuka kutoka mbinguni. Hukumu inakuja dhidi ya watu hawa. Na mfalme wa Bwana anayetarajiwa kutokea katika nchi ya Kongo ataonekana akitoa na kutangaza amri. Tunakuja. Jeshi la Bwana linakuja. Mungu awabariki sana kwamba mmeendelea kuwa pamoja nasi. Niwaombe tu muwe watu wa kuchangamka. Tazameni, siku zinakuja, hukumu inatekelezwa katika nchi ya Kongo na barani Afrika. Hamtahitaji kupigana na wala msijisumbue sana kupigana, kwa sababu vita barani Afrika ni vita vya Bwana wala sio vya Waafrika, kwa sababu waliokuja watakuja kupigana na Bwana. Na Mungu awabariki sana. Endeleeni kuwa na amani ya Mungu. Amini Mungu wenu, hakikisheni ya kwamba mnawaamini manabii wenu, ndipo Afrika tutakapodhibitika na ndipo nchi ya Kongo itakapofanikiwa. Asante sana.